Yaani Yanga ana mechi ngumu na Simba msimu huu kuliko msimu wote. Yanga
Ngoja ngoja ngoja, twende taratibu.
taratibu tunakwenda.
Hebu subiri.
Yanga ana mechi ngumu na Simba msimu huu kuliko msimu wowote.
Yanga hii ambayo amezungumza Miguel Gamondi inahusianisha kitu gani? Pengine ni mindset kuelekea kwenye michuano kiujumla, Zuberi?
Ni hofu ya mtu mzima. Kauli ya Gamondi kwamba anaitazama michuano ya ngao ya jamii kama sehemu ya kipaumbele chake inaweza ikawa sawa, lakini vile vile isiwe sawa, kwa sababu michuano ya ngao ya jamii unapopata hiki kikombe ni sehemu ya rekodi ya club, lakini vile vile malengo yake japo ni hiyo ya ufunguzi wa ligi na sura yake ya pekee, lakini ni kombe linalojitegemea ndani ya heshima yake, kwa sababu ukienda kwenye orodha ya maeneo ya vikombe ambavyo vinapatikana katika timu kwa msimu iko hivyo. Ligi ni kitu kingine na malengo ya ligi ni kitu kingine, lakini anajaribu kutoa hiyo kauli pia ni kauli ya ushujaa na utayari kwa kuaminisha wanayanga wao wenyewe kwamba kuwa na timu bora ama kuwa na wachezaji bora sio kuwa na timu bora, kwa maana wayatazamie hayo na matokeo yote yanayopatikana kwenye mchezo basi wafahamu yanaweza yakatokea. Anajaribu kusema hivyo, lakini kweli anachokidhihirisha Miguel Gamondi kwa maana ya kauli ya ngao ya jamii kwamba ni sio kipaumbele sana, haina maana kwamba hii ni michuano midogo sana, ina heshima yake na ni sehemu ya mafanikio kwa timu kama imepata ngao ya jamii. Ukizungumza ligi unazungumza kitu kingine, ukizungumza FA unazungumza kitu kingine. Sasa unapozungumzia ngao ya jamii ni kombe linalojitegemea kwa sura yake. Sasa ukisema kwamba hii sio malengo yetu ngao ya jamii, unaweza ukadhani sawa, lakini sio sahihi, kwa sababu ngao ya jamii ni kombe la pekee yake, lina sura yake. Ukishinda hapa ni sawa na mtu ambaye anaweza kusema mimi siwezi kuwa na malengo labda kombe la Muungano, sina malengo kombe la Mapinduzi. Ni kombe na michuano yake na mahitaji yake. Sasa kwenda tu kushiriki tayari wewe unahitaji, una malengo nao ungekuwa pembeni, lakini kweli unabaki pale pale kwamba atenganishe ama azungumze katika sura hiyo. Mimi sikatai kama ana maono ya kuweka nguvu kwenye ligi, lakini michuano mingine sio ligi, ndio maana ikaitwa ngao ya jamii. Na pengine amejaribu kusema kwenda mbali kwamba msimu uliopita tulicheza vizuri tukafungwa penalty, ni kitu kingine. Swala ni kuwa na hiyo kombe la ngao ya jamii. Kwa hiyo hii ni akili ya hofu ya mtu mzima kwamba chochote kitakachotokea msipanic, msione tofauti.
Na wakati
Na kama unavyofahamu msimu huu nguvu kubwa tumeikaa tunaitazama Yanga peke yake. Hizi timu zingine haziangalii kwa ukubwa huo. Matokeo yake na yeye kasema football ni mechi ya watu 11 dhidi ya watu 11. Ukiondoa majina kiwanjani kunatakiwa ubora. Kwa mimi ukiniambia ngao ya jamii kwa Gamondi haipi kipaumbele, nitasema hapana, hofu ya mtu mzima tu kwamba ikipotea watu wasipanic waone kama ni kombe dogo.
Zaidi ukilinganisha na ngao ya jamii.
So kwa tafsiri hiyo Gamondi yeye kwa upande wake michuano hii ya ngao ya jamii kwake ni michuano midogo ama ni kombe dogo ambalo pengine kwake halipi umuhimu kwa kiasi hiko.
Hapana, atakuwa anakinzana na mahitaji ya viongozi wake. Ali Kamwe amekuwa akisema kila mara tunataka kikombe chochote kitakachoshiriki sisi tuchukue. Sasa kauli ya Gamondi kwa haraka haraka maana anakinzana na mahitaji ya mabosi wake kwa uwakilishi wa afisa habari wa club ambaye ni Ali Kamwe. Lakini hatusemi kwamba malengo ya ligi ni mengine, malengo ya vikombe vingine mengine. Ngao ya jamii nao ni kombe ambalo lina nafasi yake vile vile. Kama akilikosa ikuonekana limekosekana kwa ubora kupambana kiwanjani, kwamba sio sehemu ya kipaumbele changu. Ngao ya jamii ni kombe, ni michuano inayojitegemea na ipo katika utaratibu maalum,
Kwa sababu Abisai alichokizungumza like hili kombe la ligi yes, si chochote si lolote, yani kama sio kipaumbele kwa upande wa Gamondi.
sio lolote, sio chochote, sio kitu ambacho ni mwanzo wa msimu wa ligi na ni sehemu ambazo ukiingiza itaingia kwenye profile ya timu yao kwamba tayari tuna kombe hili. Sababu leo ukitems ama wakitaka kueleza kwa mafanikio ya msimu, lazima watasema tulikosa kombe hili, tulipata hili, tulipata lile, kwa sababu ni sehemu ya michuano ipo kwa jumla. Lakini ukisema kipaumbele chake sawa, cha Gamondi, mbona klabu yake inataka vikombe vyote kwa mujibu wa afisa habari wao? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kauli ya coach ambaye anajua ugumu wa mchuano, lakini pengine ikawa ni kauli ya nje, sio ndani. Nafsi ya ndani analitaka hili, huyu analitaka hili, kwa sababu mwaka jana kalikosa. Sasa hawezi kusema sasa safari hii jamani ndio nalichukua.
Ndio.
Coach anajaribu kutumia zile lugha za saikolojia. Gamondi ngao ya jamii anaitaka kweli, kwa sababu msimu uliopita itakumtimulia hii. Ilivyokosa tu atakuwa bora Nabi kapata. Nafikiri nakumbuka msai. Nabi alichukua mara mbili mfululizo. Alivyokosa watu walianza kutoa macho.
Ndio.
Anaanza tu na kutuharibia. Na ndio ilikuja ile mtembeleo upepo wa Nabi ilikuwa kipindi kile cha mwanzo. Lakini anajaribu. Unajua ni makocha ambao wanaweza kuimudu saikolojia. Anatumia akili ya kazi. Huyu Nabi Gamondi anaitaka ngao ya jamii. Anajaribu kuipa kama haina kipaumbele ili watu wajisahau.
Ndio.
Na Simba watu wajisahau wale watu wataitafuta.
Sasa umemuulizaje Mkalaboko? Umemuulizaje Mkalaboko?
Mkalaboko
Umemuuliza kwamba
kwamba yani kwamba Gamondi hili kombe kwake si lolote si chochote, yani si priority yake, si kipaumbele chake.
Mkumbushe. Si chochote. Kwa namna alivyozungumza.
na wakasema kama kombe dogo.
Yani kama kombe dogo hivi.
Sasa ili kombe lile dogo inabidi tulinganishe na kombe lingine.
Ndio tafsiri yake kwa sababu yeye kwake. Okay.
Sasa tukichukua ngao ya jamii tukilinganisha na ligi kuu, Ipi na thamani na uzito?
Of course ligi kuu lina thamani na uzito.
Okay, ukichukua ligi kuu ukashindanisha na kombe la klabu bingwa Afrika, ipi na thamani na uzito?
Naamini Mkalaboko inaweza ikawa rahisi kwa kile ambacho kimetokea msimu uliopita, kwa maana ya Simba kupoteza mechi zote mbili za home and away, wakarudi tena hivi na Yanga kazidi kuwa ni mbabe mbele ya mnyama.
Yaani Yanga na mechi ngumu na Simba msimu huu kuliko msimu wote. Yanga
Ngoja ngoja ngoja, twende taratibu Mkalaboko.
taratibu tunakwenda.
Hebu subiri.
Yanga ana mechi ngumu na Simba msimu huu kuliko msimu wowote, na haswa derby hii, kwa
Yanga
Yeah.
sababu wanasema next opponent is always difficult opponent. Opponent wa Simba hawa sio hawa wa rekodi, maana sasa tunazungumzia rekodi msimu uliopita. Wana kocha mwingine, wana wachezaji wengine, vipaumbele vingine, mpaka viongozi wanaosimamia chini ya ufundi wengine. Kwa hiyo leo hawazungumzii rekodi hao. Tunahitaji karibu asilimia na hakika asilimia ya wachezaji 60% wa kikosi cha Simba kitakachocheza na Yanga kwenye derby ambao hawakuwepo msimu uliopita. Kwa hawajui kilichotokea huko. Wao wanaijua shughuli mpya hii hapa. Tunaelewa vizuri.
nakuelewa.
Lakini pia wanataka kujipambanua kwamba wao wanakwenda kufanya nini. Ndio maana ukiambia preparation ya game mpya tofauti na game ya zamani, kwa sababu hakuwezi kufanyika analysis ya game ya zamani. Leo lazima uangalie timu mpya ya Simba inachezaje, timu mpya ya Yanga inachezaje. Kwa hiyo mechi hii ya derby sio hiyo kabisa, wala sio msimu uliopita ulioondoka. Tunazungumzia recent. Kwanza wana kocha mpya, wana wachezaji wapya, management imebadilika. Na Kajura ndio anamaliza tarehe 30 kabla ya derby.
Anamaliza 30.
Tayari mentally kwenye vyumba vya kubadilishia nguo Simba watatumia rekodi za nyuma, lakini sasa hivi wanakuja na mipango mingine. Hii ni mechi ngumu. Na nasema pia hata ligi ya msimu huu ni ngumu kwa Yanga kuliko msimu uliopita. Wala usiangalie wachezaji waliosajiliwa peke yake. Unajua kuwa na wachezaji bora sio timu bora.
Ndio.
Na tulikuwa tukisema na Bisai mzuri wa kumbukumbu. Tulikuwa tunazungumza hapo. Hata ile klasiko ya Real Madrid ya 2016 2006 ile aliondoa, nafikiri Perez alijiuzuru baada ya klasiko kutofanya vizuri.
Na baba.
Kwa kuwa na wachezaji bora sio timu bora. Kwa hicho kitu nacho kiweke. Na ndio maana Gamondi lugha zake sio lugha za mashabiki. Shabiki ndio anajua anataka matokeo.
Pengine Gamondi ameona huu ugumu ambao Mkalaboko anauzungumza.
Coach anaona gumu.
Yaani kwamba anahisi mambo hayatakuwa mepesi kama ya msimu uliopita.
Gamondi anajua mashabiki wanafurahia tu Chama, mashabiki wanafurahia tu Chama, Pacome, lakini kuna football it is 11 against 11.
Yes. Musonda amerudi.
Na ukiangalia sasa hivi kimahitaji ya mechi, saikolojia ya hizi timu ambazo unaziona hazipewi nafasi kubwa, wataleta surprise ajabu. Na derby ndio nitakuthibitishia ninachokiongea. Tuombe Mungu tutazame wote. Mechi hii ni ngumu kuliko mechi zote.
Abisai, hii watu hapa imekuwa ni tofauti sana. Abisai, yes, still akimpa nafasi kubwa Young Africans, yes, kwa rekodi zake zilizopita.
Kwa rekodi zake za nyuma, kwa rekodi za nyuma mimi nakataa rekodi.
Wakati Mkalaboko yeye anakataa katu katu, anakwambia Yanga atakuwa na msimu mgumu zaidi na atakuwa na mechi ngumu zaidi msimu huu kuliko zile zilizopita. Hebu tubaki hapa tukitazama hizi kauli zote mbili. Of course mitazamo imetofautiana katika kile ambacho tunakitazamia hapa. Abisai, nikikurejesha sasa, twende tukatazame namna ambavyo ubora na uimara wa Young Africans ambao mwisho wa siku Mwalimu Gamondi anakuja na hii kauli ambayo mwisho wa siku mashabiki wa Yanga pengine hawataifurahia sana, kwa sababu kitu pekee ambacho wanakihitaji ni kuona mataji yakirejea pale nyumbani. Hofu inaweza ikaja kutokana na pengine kwa sasa hivi kuona ugumu ambao wanaupata kwa wachezaji ambao wameingia ndani ya kikosi, ingawa si wengi, kuona namna gani ambavyo anaweza akawatumia hawa wote kwa pamoja.
Mimi nadhani ni kauli ya kuondoa pressure kwa wachezaji wake kuelekea mechi.
Alright.
Sasa mchezaji akiondolewa pressure na kocha, akawa kwenye comfort zone, akawa ana confidence kwa maana ya kujiamini, anakuwa mchezaji hatari kuliko ambaye unampa pressure. Sasa kama Yanga watacheza kwenye comfort zone bila papara, kuna asilimia kubwa watakuwa na usahihi wa matendo. Sasa usahihi wa matendo, that's quality. Sasa wakiionyesha hiyo dhidi ya mtani wao, it means walikuwa kwenye faida ya kupata matokeo. Ndio maana narudi tena kusema kwa mazingira hayo hayo ambayo Mkalaboko ameyazungumza, na mimi nataka nitumie maneno yake hayo hayo dhidi ya maneno yake kujenga hoja yangu. Kwa kuwa Simba ameona ni mpya kwa eneo kubwa. Jana nilikuwa nafanya tafiti ya wachezaji wasajiliwa Simba. Kwenye wale 11 wa kwanza wameondoa wachezaji watano wa kikosi cha kwanza.
Yeah.
Kwa maana yake watawaleta watano wengine kwenye first 11 ambao ni yani hawawezi kukwepa.
Ni 5 mpaka 6.
Kwenye 11 ile ya kwanza wataleta watano wapya.
5 mpaka 6 wachezaji wapya.
Mpaka 6 pengine.
Yes.
Kwa hiyo sita watakuwepo wengi, watano watakuwepo wengi, wataathiri namna ya timu kuwa na taswira mpya.
Kutengeneza timu mpya.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa tu eneo dogo Yanga wakawaza, Sasa hii Simba uimara wake uko wapi?
Yeah.
Watasijua kwa sababu ni mpya. Lakini kuna room ya kumsoma mtu first 45 minutes. Alafu bado kuna dakika 45 za pili ambayo ndio Yanga anakuwa kali kuliko 45 za kwanza. Kocha akishamsoma mpinzani, Gamondi huwa anafanya mabadiliko, anaenda ku kill the game. So it means anaweza ka struggle kipindi cha kwanza, lakini still ampa faida ya dakika 45 za pili.
Unajua Abisai, wakati unalichanganua hili nimejaribu kuwaza kauli ya Mkalaboko, yes, kutoka ugumu ambao ameuzungumzia kwa hiki ambacho umekizungumzia hapo, ukihusianisha ni kama Mwalimu Gamondi anakwenda kukutana na timu mpya ambayo pengine hafahamu namna gani ambavyo
Yeah. Amkalaboko.
Haijui
anatakiwa kuingia kwenda kucheza nayo, tofauti na Simba ambayo akiingia kwenye hiyo mechi anaingia akiwa anajua ya kwamba Chama yupoje, madhaifu yake yapoje, Pacome yukoje, Aziz Ki yukoje, kiasi gani watakwenda kuwadhibiti hao wachezaji.
Chama yukoje, Pacome yukoje, yukoje, anawajua.
Kuna hizo hoja ambazo kama naanza kuzielewa
Unaelewa anachosema?
Sasa kumjua
Abisai, kazia hiyo pointi yako ili tukuelewe vizuri pia.
sasa kwa sababu yeye anaona ni upya, mimi nirudi kwenye hoja kwamba Yanga sio mpya sana. Umeelewa? Kwa sababu quality ambayo alikuwa nayo last season wame maintain ile quality.
Ndio.
Ametoka Lomalisa, ametoka Joseph Gede, wachezaji hao wawili wamemweka Shadrack Boka, wamemuongeza Prince Dube kwenye hao hizo nafasi mbili, lakini still wana option zifuatazo: wana Duke Abuya, Aziz Andabwile eneo la kiungo, wana Clatous Chama wamemtambulisha kwenye kipa, wana Khomein, si ndio?
Bok. Ndio.
Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya Gamondi hata akisema arudi na lineup yake ya kikosi cha kwanza cha msimu uliopita, akafanya mabadiliko mawili tu ya kilazima kwa sababu watu hawapo. Na mechi nyingi za Simba wanajua Mzize huwa anacheza ya Yanga na Simba kwa sababu ya kuchana ile defense, lakini pia ni mchezaji ambaye mwalimu anataka kuona faida kwamba huyu wamuone kama ni striker top, wanaweza wakafanya overconfidence dhidi yake hata wadhuru. Na Clement amekuwa anatoa game nzuri sana dhidi ya Simba. Ile mechi ya tano yeye ndiye aliwezesha tano from the bench, alikuja kutoa assist mbili na akatani ile game, akawa anacheza kama striker kivuli, anapangwa kati, anakuja wide, kama kuna assist mbili alizitoa, goli la Azizi nadhani na la Maxi.
Akaamua mechi.
Defense ile ikawa imepoteana, concentration inakuwa kwa mchezaji mwingine, Mzize anafanya mambo, ana link play vibaya kabisa kwenye nafasi yake. Sasa yeye akisema aende na hiyo team tu ambayo still na quality kabla ya kutumia wachezaji wapya, licha ya kwamba wanajulikana pattern yao na wachezaji, still bado itakuwa hatari kwa klabu ya Simba licha ya kwamba ina wachezaji watano wapya. Hiyo tathmini ya mwanzoni ambayo nimeifanya. Kwa hiyo kumbe pamoja na hao wapya, what if wakiwa wageni wale wachezaji wakashindwa kuwa na muunganiko hata kucheza wenyewe kwa wenyewe, still faida itarudi kwa Yanga tena ambao wameshazoeana kuibiti hiyo huo ugeni ambao Simba watakuwa nao.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeona form ya Yanga ya msimu uliomalizika, ile quality wanayo kwa wale wachezaji, still wameongeza. Simba walikuwa na form ya kusuasua, wamepunguza wachezaji wengi, wameleta wapya ambao watahitaji kuzoeana.
Yeah, na wameleta wapi?
Sio rahisi kuzoeana kwenye mechi moja ngao ya jamii. Hiyo inaweza ikawa ni faida ya mazingira kwa klabu ya Yanga.
Okay.
Umeelewa ninachokua nasema?
Mkalaboko unasemaje? Ama tumwache Abisai imalizie kabisa.
Football hatuzungumzi quality peke yake. Kuna kitu kinaitwa commitment quality. Unaweza kuwa na wachezaji wana quality, wana nini, timu ina quality, commitment ndio inaua quality. Watu wanawezaje kuingia kwenye commitment na timu? Bahati mbaya sana unaweza kuizungumzia vizuri Yanga ukashindwa kuizungumzia Simba kwa sababu hawajui. Hiyo tayari ndio tatizo linapoanzia. Sasa hivi mtu yote kwamba hebu aelezee Yanga, atasema tumepita atacheza Mzize. Mzize na Yanga ambao kocha alikuwa nani? Benchika. Kocha alikuwa nani? Sisi tunazungumza Robertinho. Coach mpya, wana wachezaji wapya tena kwenye maeneo. Unajua moja kitu ambacho kiliwaangusha msimu uliopita Simba ni kutokosa wachezaji ambao wanaweza wakafanya zile rotating cast kuisaidia timu kutengeneza uwiano inapokuwa inashambuliwa. Ndio maana wengi walikuwa wanaweza kuizungumzia Simba inafikiwa. Na moja ya eneo ambalo hawa wamefanya usajili ni eneo la midfield pamoja na eneo la ushambuliaji ambalo pia lilikuwa linatajwa ni kama mzigo kwa timu. Wakaenda mbali pia watu wakaenda kuitaja edge, cutting edge, ambao mimi kadhaa nasema umri na uzungumzia na quality. Sasa hivi wametuletea wachezaji wengi hawajui, na tumekuwa nikisema, mimi napenda kusema ukweli. Kuto kumjua mchezaji ni jambo lingine. Kumjua mchezaji pia kuna faida yake. Lakini kama mjui mchezaji na akawa bora ni nzuri zaidi. Sasa mimi nataka kusema katika football hatuhukumu mechi kwa quality peke yake. Kuna tactical commitment lakini pia na quality ndani. Nani anaweza kaleo akasema labda wachezaji waliosajiliwa Simba kwa sababu tu Chama wanamjua ni wabaya sana wafai. Hicho kitu naweza nikasema tusubiri. Nakasemaje katika msimu huu Yanga wana mechi ngumu na Simba kwa sababu hawawajui. Na sio hawawajui. Simba wanawajua Yanga kuliko wanavyowajua Simba. Kwa sababu kiuhalisia kila mtu akitaka kupata taarifa za Chama namna timu inavyocheza, Gamondi play style yake ilionekana msimu uliopita, kila mtu anajua namna anavyo read game Gamondi, namna anavyofanya tactical switch kwenye timu yake, watu wanajua na watu wanakwenda wanatazama hicho kitu, wanaenda switch game dhidi yake. Nikikuuliza Unamjuaje kocha huyu sasa hivi wa Simba? Ni kocha wa namna gani? Timu yake inatengenezea nguvu. Hakuna mtu anaweza kaeleza.
Lakini
Atakwambia tu mtu.
Ingawa tunarudi kule kule,
kuna zile basic.
Lakini sasa sio coach peke yake.
tunaweza tukarudi. Yes.
Twende tukaangalie hawa wachezaji waliokuwepo Simba sasa hivi. Wanachezaji. Ndio maana nikakwambia katika sura ya football, mechi hii ya ngao ya jamii, Gamondi kashayajua mapema, akaanza kuyaongea kwamba jamani, tusiende na matarajio hayo, tunaweza tukapata surprise. Kwa sababu mechi ya ngao ya jamii itakuwa surprise, haswa kwa Simba isiyojulikana. Ndio maana katika football lazima tuweke akiba ya maneno. Kuna kukutana na timu unayoijua na kukutana na timu usiyojua ni kitu kigumu sana.
Sawa.
Sababu wao wanasuka timu mpya. Ondoa hiyo sasa kwamba timu itakutana sio haina muunganiko. Muunganiko watu kutoka pre-season zaidi ya majuma 6. Muunganiko gani unaotaka? Na ukikosa muunganiko maana yake hawana wachezaji wenye
Kwa
Hawana wachezaji,
quality.
hiyo tayari na
yes.
Wenye quality.
muunganiko tayari.
Muunganiko unapata. Nani anakudanganya? Sababu nikuulize wewe national team.
Muunganiko
National team.
Umepatikana wapi hapa Mkalaboko?
Muunganiko watu ngoja nikueleze, unazungumza the coach.
season. Yes.
National team inakaa siku ngapi?
Wiki mbili bila kucheza mechi.
Of course. Yeah.
Ikicheza haina muunganiko. Kinachokwenda pale ni quality na tactical commitment.